Spread wings, catch the wind in my veins. From the ashes I rise, breaking free from their chains.
E bana, mambo vipi? Mambo ni aje bana? Bana, benchi la kitaa bana, leo tumedondoka kitaa fulani cha Vingunguti, au sio bana? Tunataka tudili na wakazi wa hapa au wenyeji wa hapa, ila mada kubwa ambayo inahusiana na benchi la kitaa kwa leo bana, tunadondoka na nini leo bana? Leo tunadondoka na kwa nini ndoa za utotoni zimekithiri sana. Je, huenda labda ni malezi ama je jamii inayotuzunguka kama jamii labda huenda kwa malezi ya mtoto ndio inakuwa ni changamoto kama hiyo. E bwana, hatuna mengi bwana, sisi tunachotaka bwana ni kudili na wakazi wa hapa ama wenyeji wa hapa ili kujua kwamba wao pia wana mchango gani kuhusu mada ya leo ambayo inatokana na changamoto kama hizo. E bwana, host wako Santana 23 bana, sina mengi sana. Unajua mimi ni mzee wa kuua sana. Tunaungana na wenyeji, stories zinakuwa ni nyingi sana. Ishara sana mwanangu kameramani waya. E bwana, tunaungana na mwenyeji wetu kushare kwenye mada yetu ambayo tunayo kwa leo. Atajitambulisha. Pia tunadondoka na mada yetu ya leo bana, tumsikize yeye anasemaje kuhusu hili swala, yeye kama yeye. Kwanza dada, habari yako kwanza?
Salamu.
Kwa majina wanakuita nani?
Mama Razaki.
Mama?
Mama Razaki.
Wow. Bana Mama Razaki bana, leo benchi la kitaa limefika mtaani kwako. Maana huu mtaa unaitwa nini bana?
Nitakuja.
Na kweli bana, benchi la kitaa tumedondoka kitaa kama hichi hapa. Na mada yetu kubwa leo ni kwa nini ndoa zimekithiri sana, yani mimba za utotoni zimekithiri sana, hasa hichi kizazi cha 2000. Tunatamani kusikia maneno kuhusu wewe kama wewe yani.
Mimba za utotoni sio kama zimekisiri tu hivi hivi. Utandawazi 90% ndio unasababisha matatizo kama hayo. Na kingine, familia zetu. Chumba kimoja tunaishi na watoto 7, wakubwa, wadogo, moumo, tunalala moumo. Mambo yanakuwa mengi, mtoto naye anaiga. Kwa hiyo usiulize swali kwa eti mimba za utotoni zinakujaje. Utandawazi kwenye ma TV, kwenye ma television, kwenye media, kwenye nini, vitu viko wazi. Mtoto mdogo sasa hivi miaka 3 anajua kutumia touch. YouTube anaingia, anakutana na Sharukani, yuko anakutana na Denda, wanafanya vitu live, unadhani yeye kesho akikua makozi yake inakuwaje? Ndio vile vile. Mara kidogo ana testi kama majaribio kama Sharukani, kumbe kweli ndio mimba imeshaingia.
Lakini ukiangalia zamani pia kulikuwa na watoto pia, labda kizazi chao kilikuwaje?
Zamani kulikuwa kuna watoto watukatae, na watoto wenyewe wa zamani wengine tulikopo ndo sisi. Kulikuwapo kuna analog, sasa hivi hakuna analog, kuna digital. Si unaelewa? Analog zamani kulikuwapo vitu kama hivi hamna. Na ukikuta wanaotumia ni watu wachache. Sasa hivi digital kila mtu anaingia mtandaoni. Mtoto mdogo akuta mama yake kamwachia touch, yuko YouTube, anaperuzi Facebook, mambo kibao. Wewe unadhani kesho atashinda kufanya majaribio akapata akajua mama na baba anafanyaga hivi, Sharukani na demu yake anafanyaga hivi. Kwa hiyo anavotest ndo majaribio na ndo ukweli interview yenyewe.
Labda wewe unahisi kwamba ni simu ndo zinawachanganya watu ama yale malezi ambayo familia kama familia wazazi wanayatoa?
Sio kama ni simu, umeshaambiwa ni kizazi cha digitali. Anaweza mamake akaa hana hiyo simu kubwa. Mtoto kuna TV, hana kingamuzi. Anachukua flash anaenda kuweka picha. Anakuja kuangalia. Vipande vipo vinavyoonyesha live vitendo vinavyofanyika. Kesho watoto na wenyewe wana testi. Ndo anafanyaga ukweli, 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 ukweli ndo mimba mba.
Labda
Hamna malezi ya wazazi wala nini. Kwa sababu mimi naweza nikasifanye haoni mwanangu ninachokifanya, lakini anakuja kufanya kunizalilisha mimi. Ionekane kama kaiga kwangu. Kumbe wanaangalia kwenye mabanda ya video, wanaangalia kwenye mabanda ya rubani CD, kwenye simu. Sasa siwezi kujua anaangalia wapi. Kaenda nyumba jirani kaangalia, nitaweza kumcontrol vyote mtoto? Chanzo ndo hivyo. Sasa wanatakiwa wa control kwenye upande wa media hizi, kwenye movie vipande kama hivyo visiwepo, kwa sababu naweza kumzuia mimi kumkataza kwangu, lakini kwa jirani anaenda kuangalia, au kwenye banda la TV anaenda kuangalia, au kule wanakobani picha, nyimbo anaona. Na mdhibiti vipi? Wadhibiti moja kwa moja kwenye movie huko wanakoziact, vipande kama hivyo visiwepo.
huenda hiyo sababu ambayo umeeleza au changamoto ambayo umeeleza huenda ikawa ndo kikomo cha hivi vitu kutokea labda.
Hamna, sio uende kaa kikomo, itapunguza. Kwa sababu ushaambiwa utandawazi ushaenea. Kwa hiyo wengi washaelewa, labda baada ya karne hii kupita, karne inayokuja mtairekebisha vipi ndio mfanye njia hiyo. Ya kwanza ndio hiyo, kama kwenye media vipande kama hivyo visivyostahili watoto kuviona. Kwa hiyo hivyo vote vinahusika. Na majumbani sisi wenyewe wazazi walezi tuwe makini na watoto wetu.
E bwana, huu ndo mtaa ambao unaitwa mtaa wa Mtakuja, kama Mtakuja. Na sisi bwana ndo tumekuja kama hivyo, tunadondoka na mada yetu kama hivyo. E bwana, akaongea sana Mama Isaac, katuelimisha mengi sana. Bwana Mama Isaac, kuna watu wanakutazama sasa hivi pale. Tunatamani uambie neno la mwisho ambao lina uwezo wa kuwafunza ama kuwajenga pia kifikra.
Kuwafunza na kuwajenga kifikra, si ndio hivyo nimesha conclude tayari. Nimekwambia hivi kwenye media vipande ambavyo ni hatarishi kwa watoto chini ya miaka 18 wasiwe wanaviweka. Kwa sababu gani? Wanavyokuwa wanaviweka, nimekwambia mwanangu mimi kwangu naweza nikaa naye makini, nikamlea vizuri, labda kwenye kwenda kuweka movie, aweke movie sahihi, aweke hivi, atatoka tena nyumba jirani, atatoka tena bandara video, atatoka tena wapi, kwa sababu mimi nitamzuia wapi? Utandawazi nimesema ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo waanze kurekebisha huko juu, huku chini huku tutachelewa.
E bana, nami sina mengi ya kuzungumza bana. Tumedondoka na mada yetu kama hivyo, mtaa wa Mtakuja ambao unapatikana Vingunguti. Nami host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. E bana, sina mengi bana. Cha kufanya ni nini? Unaingia kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, unaandika Kolila Media, una like, una share, una subscribe pia. Unakuwa nyama ni mwingi, bado mada yetu tunazidi kudondoka na wakazi wa hapa.
In my veins, from the ashes I rise, breaking free from their chains.